Ambao tuko nao siku ya leo, viongozi wetu kutoka kwa NSSF, KCB, Safaricom, viongozi kutoka kwa county tukiongozwa na our CEO wa trade Bwana Hussein, viongozi wote ambao tuko na wao ambao wametutembelea siku ya leo, wanasoko wote hamujambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Daniel Kahuho Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa kimbilio na tegemeo langu. Siku ya leo niko na furaha nikikaribisha watu ambao tumeweza kupatana nao ambao ni NSSF. Tumekuwa tukiwataka zaidi wakuje waweze kuweka pamoja na sisi tuweze kuweka hazina ya uzeeni. Na siku ya leo ninaweza sema ya kwamba Mungu wetu ametuonekania na ametubariki, ni kwa sababu ya kututambua tukiwa soko la kwanza kuweza kuwa partnership na wao ili tuweze kuwekeza kwa sababu ya uzeeni. Informal sectors zimekuwa zimebaki nyuma kidogo kwa sababu hawawekagi hazina ya uzeeni, na sio tu bado hazina ya uzeeni, lakini ni ukisave, ukiendelea kuweka hazina yako, ikifika kiwango fulani unaweza pewa, na kwa sababu wameweza kupatana na KCB, pia hiyo hazina itakuwezesha kupewa loan na watu wa KCB. Kwa hivyo tuwapigie makofi siku ya leo kwa sababu ya kutaka kuwekeza pamoja na sisi. As I stand here today, mimi roho yangu imefurahia na iko na amani. Visitors wetu, nikisema ya kidogo kuhusu uongozi wa soko hii, ni association ambayo tulianzisha 1976 na mababa zetu ambao walikuwa wametangulia kwa hii soko, na tukakuja tukachaguliwa, mimi nikachaguliwa kama chairman in 2013. Structure ya uchaguzi wetu na bylaws na kumbarisha tuweke na tuende kwa miaka mitatu. 2016 nikakuja nikachaguliwa, na 2019 nimeweza kuchaguliwa kwa muhula wa tatu kuongoza hili soko. Nimekuwa na matumaini, nimekuwa na ndoto ya kuleta kampuni ambazo zinaweza saidia watu wetu katika hili soko, lakini kumekuwa na infightings ambazo tukifanya nataka kufanya hivi kama uongozi, kunatokea wengine wanataka kufanya vile. Na mkikumbuka kama wanasoko, tangu 2013 tumeweza kutenga ofisi ziko pale juu ambazo tulisema ni ofisi za kusaidia watu wetu, lakini si za kusaidia mtu binafsi. Leo hii ndoto yetu inatimia kwa sababu every trader in this market anaweza kwenda pale na kuhudumiwa na wana NSSF, kuhudumiwa na KCB, kuhudumiwa na Safaricom, kwa sababu wote watakuwa hapo. Kwa hivyo tuwapigie makofi. Hiyo ni jukumu ambayo tumechukua kama wanasoko. Na niombe hivi, tafadhali tafadhali, kwa sababu tumekuwa na vita na watu wengi ambao wametaka kupeana zile ofisi, wakitaka kupea watu binafsi. Hakuna wakati hiyo ofisi itawekwa na mtu mmoja imfaidi, kwa sababu pia sisi tungetaka kusaidika na kusaidia watu wetu. Kwa hivyo hizo ni ofisi za umma na tunakubalisha watu ambao wataleta huduma katika soko letu. Tunaenda kupata na hii team na tunaenda kuweka mkono zaidi, tujaribu kuleta wengine ambao watahudumia watu wetu kama NHIF pia watakuja, tutawatafutia desk yao ambao tutafanya hii kazi tukiwa kitu kimoja. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ya kwamba ndoto zetu zinaenda kutimia.
Hivyo venye unaona umepewa hiyo dust coat ama apron, uangalie partners ambao wamepartner na hiyo apron. Tuko na county ambayo imekuwa mstari wa mbele kutusaidia na wametupea kipaumbele wakiongozwa na gavana Lee Kinyanjui, alikuwa kuja pamoja na sisi, lakini akaitwa mkutano mahali fulani, niliambiwa hivyo, lakini amekuwa mstari wa mbele kutusaidia kama wanasoko, kwa sababu wakati tulikaa chini na wana NSSF and the team, tuliwatuma kwa county waende wajulishe ya kwamba wako on the ground wakihamasisha watu wetu waweze kuregister. The other thing ni kwamba wakati tumekaa chini na wao tumekubaliana ya kwamba by next year, early next year, tutaweza kuleta mobile clinic katika soko letu, na I believe kwa sababu mpaka mdosi wa NSSF tuko naye siku ya leo. Siku hiyo ikifika, kwa sababu watu wetu wanakuwaga na shida ya magonjwa kidogo kidogo, wakati tutaileta atashikana pamoja na sisi tuweze kutibu watu wetu free na kuwapima free, screening free, ili soko letu, kwa sababu shida ni kuacha nyanya zako hapo na mboga zako hapo ukibie medical. Ujijue hali yako ukiwa mahali ambapo uko. Jambo la mwisho, tafadhali, as from Monday tutakuwa na mikutano na sections. Tutakuwa na mikutano na sections na tutawaalika au wenye nimetaja ambao wamepartner na sisi wakuje wawaelimishe kuhusu kujisajili. Wako na product mingi sana ambazo zimekuwa zimefichwa huku juu, hazijaweza kufikia watu wetu kwa sababu hatutokagi kwa soko, tunaenda huko. Na kwa sababu wamekubali kuja on the ground, ni vizuri tushirikiane pamoja na wao to make sure ya kwamba tumeregister, na wanaregister na pesa kidogo sana. Ukiangalia kwa hiyo hata billboard zenye wameandika pale hash 300, 300, star 300 hash inakuelekeza venye utaregister. Just 25 bob per day, you are through. Ikifika ukiweka vizuri, hiyo pesa ni yako na ni wewe ile kitu ningeomba wakikuja together help on head tuwe sajili, kwa sababu inatusaidia sisi wenyewe. Na nishukuru kwa sababu ya viongozi ambao tumekuwa nao sasa siku ya leo. Tunaamini ya kwamba tutaendelea kufanya kazi na musikia kwamba mmekaribishwa katika soko letu, na kila wakati soko imekuwa na discipline ya hali ya juu. Tembea ujue mahali ambapo sasa tumeweza kubadilisha. Tangu 2013 tumeleta watu pamoja, vijana wetu saa hii wako active, wanafanya kazi yao, na mujisikie mkiwa mahali ambapo panastahili. Nilikuwa nataka kufanya very quick introduction ya ofisi yangu. Ofisi yangu ambayo tunaongoza nayo hapa, tafadhali hata kama ni hapa mbele mtakuja, tusimame dakika kidogo, tuwevu watu nikiwapeaga majina yao. Tafadhali, tafadhali, viongozi, viongozi. Hawa ndio watu ambao wametuwezesha kufanya kazi na kushikilia hili soko. Tuko na mdogo wangu anaitwa Bwana Wanjara, inua mkono tafadhali Amos, huyo ni vice chairman. Asanti. Tuko na Esther Macharia ambayo ni mdogo wa katibu. Tuko na Lawrence Omondi ambaye ni organizing secretary. Karoli sijui ako wapi. Tuko na Christopher Kemata ambaye ni katibu. Tuko na Amos Onyango, Morris Onyango ambaye ni mdogo wa organizing secretary. Tuko na apology ya treasurer wetu Margaret Nyambura ambaye hasikii vizuri, na sijui youth rep ako wapi, kiongozi wa vijana. Kiongozi wa vijana, kiongozi wa vijana Bwana Karoli, tafadhali ndio tuweze kutoka. Section heads mahali ambapo muko. Section heads mahali ambapo muko, ndio nyinyi kujeni tafadhali, nyinyi ndio mtaweza kuembrace hii project ili iweze kufikia kwa watu wetu. This is our day. Leo ni siku yetu tafadhali. Hata kama tutatupa muda kidogo, we have 27 of them. Na najua wenye wamekuja watawakilisha wengine. Section heads, section heads, Wakikujaga tuko na Bwana Dominic ambaye anasimamia roundabout. Tuko na Bwana Wajohi ambaye anasimamia Mangos. Tuko na Bwana Tom Light Banana. Tuko na Oro Managu. Tuko na Bwana Mushemi Maize, Green Maize. Tuko na Bwana Donga Passion. Tuko na mama yetu anaitwa Wamere Peace. Tuko na Kagiri kitunguu. Tuko na Wanjiru viazi. Tuko na Kimani Empty Bags. Tuko na Shadi Spices. Tuko na Joji Food Section. Tuko na Julius Cereal. Tuko na Kiarie Carrots. Tuko na Walea Cabbage. Tuko na ndugu yangu ambaye anaitwa Luka, is it Jeremiah, anasimamia sugarcane na green bananas. Karoli amekuja, ni kiongozi wa vijana wetu, ako na timu ako nayo itaperform kwa sababu ana train vijana wetu wasiweze kuingia kwa madawa, waweze kufanya karate, kwa sababu vijana wetu ninajua wanaingia kwa madawa ya kulevya, wanaingia kwa mihadarati, wanaingia kwa confirm, lakini kuna timu ako nayo ambayo itaperform hapa, ambayo inasaidia kulea watoto wetu na njia ambayo inafaa. God bless you so much viongozi, na Mungu awabariki. Niseme kitu moja, nitashukuru wana NSSF pamoja na team kwa sababu leo mmeweza kutuletea mavazi. Ukiangalia we are smart. Si tuko smart? Si tunashukuru? Ni vizuri ku appreciate kwa sababu hiyo kitu ukienda kununua kwa duka si ni pesa mingi, na kwa sababu wametuletea ni dhihirisho ya kwamba wako tayari kufanya kazi na sisi. Ile kitu ningeomba Bwana Kisa waendelee hivyo hivyo na mtuletee dust coats ambazo tuko nazo zimekuja res, na ninajua watu wetu watafurahia dust coats. Wamelia mpaka kofia hawana, mimi nimepewa peke yangu kwa sababu mimi ndio chairman na ofisi yangu kidogo, lakini ninaamini ya kwamba 80% ya wafanyabiashara wa hapa wamepata hizo vitu, si ndio hivyo? Hata kama hujapata kofia, umepata dust coat, umepata apron, umepata reflector. Kwa hivyo tuwashukuru na kuwapigia makofi na tuwakaribishe kwa mikono miwili. Na wacheni niwaambie, soko yetu imekuwa disciplined, si ndio hivyo? Isikuje watu wakuje on the ground uwaongeleshe vibaya. Kama hutaki kukata, kaa nayo. Pesa ni yako na uzee ni wako. Ukiona haina faida ukae nayo, lakini ukiongelesha mtu vibaya, niletewe wewe, mnanijua. Kwa hiyo miaka tumekaa na nyinyi, si mmenijua? Ninataka heshima. As we move on with the team, tafadhali tuheshimiane, tuwape heshima, tufanye kazi na wao pamoja, na ninajua ni watu wazuri, watatusaidia kwa maisha yetu ya baadaye. Otherwise, God bless you, na mmekaribishwa wageni wetu wote katika Nakuru. Nakuru tunawapenda. Thank you very much. God bless you. Sorry, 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 sorry. Kuna vifaa vililetwa hapa za kufagia, hizo siwezi sahau, ziko mingi na ni za hii soko. I want to make it very clear, ni za hii soko. Hatutaweka uchafu, hatutakaa bila kufagiliwa kwa sababu we have casuals, we have ambayo yameajiriwa, lakini vifaa ni za hii soko. God bless you.
Makofi ya Bwana Chairman. Asante sana Bwana Chairman. Anatuambia tuwe na heshima, discipline, na akatuambia pesa ni yako na uzee ni nini? Uzee ni nini? Kabisa. Vijana mko wapi? Kina mama mko wapi? Sasa nina hadithi, hadithi, hadithi. Mimi nataka tushukuru kina mama hapa. Makofi ya kina mama, makofi ya kina mama. Kina mama wanajitolea, na nina hadithi ya kina mama hapa wanajitolea.
Na NSSF inasema tunataka tuwasaidie. Hebu tutizame kwenye runinga pale. Hii ni kazi ya wakina mama hapa.
Women at work. This is their office, and here they have nothing else that defines but hard work.
Sinaga mzee, tuliachana kitambo. Sasa mi ndio watoto wananitegemea, ndio baba na ndio mama kwa hiyo nyumba. Ndio mi nalipa nyumba, kila kitu.
Side by side, these four women are always optimistic that by the end of the day, they will put food on the table.
Niko na watoto wanne. Hao ndio natafutia hao unga na nasomesha na hii kazi, iwe gani, iwe ya shimo, iwe ya kujenga, iwe gani, bora tu Mungu amenisaidia, amenipea nguvu.
I just got passion in it. And so I decided to take a challenge with working with men. And so that's how I started working with Boda Boda. Women out there should try it. It pays. Usiangalie like chenye watu watasema. The job puts food on my table. Like, yes, it does. It really does. I'm comfortable with it. I pay school fees for my sons through this motorbike.
Sasa NSSF inasema ile kidogo 25 shillings per day, ili nguvu ikikuishia mama utaweza pia kujikimu. Kwa sasa tunataka tusikie kutoka NSSF, mpango uko vipi? Mpango wa Haba Haba tunamaanisha nini? Tafadhali naomba tumpigie makofi hapa CEO, makofi yake tafadhali, Dr. Anthony Omerikwa, CEO, Managing Trustee, NSSF. Asante sana, karibu.
Asante sana. Chief guest represented by the Chief Administrative Secretary, National Treasury and Planning, Honorable Nelson Gachui. Chief Administrative Secretary, Labor and Social Security, Honorable Abdul Bahari Ali. Permanent Secretary, State Department of Labor, Engineer Tum. Nakuru County Leadership, the NSSF Board of Trustees, Chairman and CEO of RBA, our partners and stakeholders, the County Commissioner, the County Police Commander, all leaders present here, our partners in this initiative, that is KCB, Safaricom, NHIF, Progas, Digital Partner Society, and the Digital Taxi Forum, including the Boda Boda Association. Chairman Nakuru Market Wholesalers, Bwana Kahuho, itifaki zote zikizingatiwa, hamjamboni? Hamjamboni tena? Habana? Asanteni. On behalf of the management of NSSF, I'm delighted to welcome you all to this occasion, which marks the launch of the Haba Haba product, which targets the informal sector. We are also launching the USSD number *300#. Since the inception of NSSF in 1965, we've been focusing on the formal sector, and now we've taken a leap towards focusing on the critical mass of the informal sector. We are launching a 2-week, we launched our strategic plan 2 weeks ago, whose main focus is the informal sector. And as such, this is a culmination of our endeavors towards ensuring that the informal sector have a product that suits their needs. This product is called Haba Haba Haba, and it's premised on an analogy of 6 Alpha, which is availability, awareness, accessibility, affordability, accountability, and overall adaptability. The features of this product include, but are not limited to, number one, you do a daily contribution of a minimum of 25 shillings per day. The member can withdraw 50% of their contribution if they consistently contribute for a period of 5 years. Thirdly, we use the SSD code *300# as a platform to register, make contribution, validate details, and periodically check statements. And most importantly, we still adhere to the retirement age that is prescribed in the NSSF Act, Should that occur immediately, should that occur after you begin the contribution? This is just but a launch. We'll roll out this product, and at the onset, we are targeting 5 segments: the market vendors, the matatus, boda boda, athletes, and taxis, as we move on to the other sectors. Ladies and gentlemen, we don't take for granted that the Wakulima market have been supportive in this. We've worked hard together for the past couple of days and had a lot of cooperation from yourselves. From me and my team, I'd like to say karibuni na salimisha maisha yako na Haba Haba. Asante.
Haba na Haba. Asante sana. Star 300 hash na uanze safari yako ya kujikimu. Kwa sasa tunataka tuende moja kwa moja kwa wale partners ambao wameweza kufanya kazi ile kubwa kabisa kutuwezesha kufika hapa. Naomba tafadhali tumkaribishe, na naomba wale ambao watazungumza kwa dakika 2 tafadhali, kwa sababu ya wakati. Kutakuwa na kengele hapa, ukishasikia kengele naomba tafadhali usimame hapo hapo. Lakini kwa sasa mkaribisheni KCB Director Retail Mrs. Anastasia Kimtai. Makofi yake tafadhali, dakika 2 tu. Asante sana.
Honorable Nelson, Chief Administrative Secretary from the National Treasury, our PS Engineer Peter Tum from State Department of Labor, all the dignitaries, the government officials from the national government and the county government, chairmen, distinguished guests, na wakulima wenzenu, habari zenu. Langu niko na furaha sana leo kuja hapa kushirika nanyi tunapo launch hii product. Kitu la maana sana ni ya kwamba ustahili kutoka hapo unapouza ili utafute benki iko wapi. Unaweza kusave unapotumia simu lako la mkononi, na baadaye ukishaanza kusave unawezekana kupewa loan, na hii loan inategemea mahitaji zako, ili uweze kuelimisha watoto wako, kushughulikia mahitaji zako ya kila siku, na ubuild a history ya kwamba unaweza kwenda kila mahali na ukope hiyo mkopo. Langu tena ya shukrani sana ni kuwashukuru kwa sababu mumeleta dignity into our society. Bidii lenu imewezesha nyinyi kusomesha watoto wenu na kushughulikia manyumba zenu. Hasa asili ni wanawake. Tunajua kwamba mumefanya bidii sana mnapokuwa peke yenu ama kama mumeoleka kuhudumia familia. Letu ni kuhakikishia kwamba tutafanya kazi na NSSF na Safaricom ili kuleta hiyo dignity hapo unapofanya kazi, ili kesho unapotembea unaweza kweli kuwa proud ya kazi yako ya bidii yenye umefanya. Kama KCB tutatembea nanyi, na ndio maana chairman amesema kwamba tumepewa ofisini. Letu sio kuja hapa leo alafu kupotea. Nataka kuhakikishia kwamba tutaweka staff wetu kwa hiyo ofisi, na nami tuko na staff yenye tumetembea na hawa leo kuhakikishia tutatembea na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Makofi yake tafadhali. Asante sana. Kwa sababu ya wakati, naomba tumkaribishe kwa dakika 2 tena, kwa dakika 2 tena kutoka Safaricom, Tom Mboya Were. Makofi yake iko wapi tafadhali? Samahani, naona kidogo amewakilishwa na Sela Wekesa. Makofi ya Madam Wekesa tafadhali. Asante sana. Karibu.
Asante. Hamjamboni. Kwa heshima, itifaki zote zinaheshimika, na tunasema kwa niaba ya Safaricom, jukumu letu hapa leo ni kusema asanti kutupa nafasi kuendelea kushirikiana nanyi kubadilisha maisha yenu kupitia njia ya rununu, na tunashirikiana na NSSF kuendelea kunufaisha maisha yenu.
Kwa hayo tunasema asanti na tutaendelea kuwaletea teknolojia ambayo itafanya ili muweze kushirikiana vizuri kwa biashara na kwa uhusiano. Na hiyo ndiyo jukumu letu kubwa hapa sana leo. Tunafurahi kuwaona na tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana.
Makofi ya Madam Wekesa tafadhali. Asante sana, tunakwenda vizuri kabisa. Niliwapa hadithi ya kina mama. Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Haya, kuna mama hapa karibu na kwenu hapa. Huyu mama karibu anaingia miaka 70. Lakini mama anaendelea kujiweka kabisa. Sasa mi nauliza swali, wewe unafanya nini ili ukifikisha miaka 70 utaweza kufanya kama yeye? Hebu tumtizame tafadhali.
It is a routine she has stuck to for over 6 decades, and what she's doing now is to make sure it is passed on to future generations.
Majina yangu ni Magdalena Jeroti Village. Kuzaliwa kwangu, wazazi yangu waliaga, akawachia mimi mtoto ya mwezi 4. Nikaendelea kuchunga huyo mtoto, nikawachana na shule. Mazoezi ndio hiyo. Nikiona watu nakimbia, hata asubuhi nikienda kibarua nikisema naenda ndala, mimi nakimbia asubuhi kama mtu kama risasi, mimi kwa watoto yangu wanasoma, ngine nasari.
Haya,
Nikikaa tu siku 2 mtasikia mimi niko chini, lakini nikikimbia nifanye kazi, nikuje nilime, nifune, nifanye kila kitu, bora tu nifanye kazi. Hii kifua haitoki nyumbani juu nimezoea.
ona mama, ona mama. Sasa tunasema haba na haba hujaza kibaba. Kile kidogo 25 shillings per day utaweza kujikimu siku ile ambayo hutaweza kufanya kazi. Kwa sasa naomba tumkaribishe mgeni wetu tena kwa sababu ya wakati, dakika 2 tu. Tafadhali makofi yake Mr. Nzomo Mutuku, CEO, Retirement Benefits Authority. Makofi yake tafadhali. Tumkaribishe tafadhali. Asante, karibu.
Asante sana Mwakazi. The Chief Administrative Secretary, National Treasury and Planning, Chief Administrative Secretary, Labor, the PS Labor, the Chairman NSSF, represented by Mr. Marco Buya, the Chairman RBA, representatives of the county government, County Commissioner, the staff and Managing Trustee of NSSF, distinguished guests, ladies and gentlemen, hamjambo. Mine will be very brief. Kazi yangu is just to introduce my chairman to come and make remarks. But I want to say only three things. One, as CEO of RBA, I wish to confirm to you that NSSF is registered by RBA and supervised by RBA. So your money in NSSF is safe because RBA's mandate is to protect the members of schemes, including NSSF, and to make sure we regulate and supervise those schemes. Two, as CEO, I also want to confirm that NSSF is compliant with RBA regulations and RBA Act. So again, as you invest haba kwa haba, your money is safe. And the third one is just to confirm that the product we are launching today has been approved by RBA, and therefore we have done the necessary checks to make sure that your money again is safe. So with those assurances, let me invite my chairman, Mr. Victor Pratt, to come and speak on behalf of RBA. Asanteni.
Chief Guest, Honorable Ambassador Yatani, Acting Cabinet Secretary, National Treasury and Planning, ably represented here today by Nelson, who just spoke, His Excellency Lee Kinyanjui, Governor Nakuru County, Engineer Peter K. Tumulwa, PS Secretary, State Department for Labor, In the Ministry of Labor and Social Protection, General Retired Julius Karangi, Chairman NSSF, ably represented by Mark Buya, who is here, our CEO, who just spoke, Mutuku Zomo, Board of Trustees, NSSF, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed, because I may have forgotten a few people, but I've not ignored you. Please take it easy. Again, good afternoon. It is a great honor to join you here today as you launch the pension product aimed at expanding pension coverage in the informal sector and to use a code to ease access to information. Congratulations on this great achievement. The launch of the product is timely, and it comes only 4 months into the implementation of the Retirement Benefit Authority 2019-2024 strategic plan, whose key focus is to increase pension coverage in the informal sector. As an industry, we have made tremendous strides towards expanding pension coverage, but only 20% of Kenyans are saving for their retirement through the pension scheme. So there's a lot to be done. We have to reach out to you, all of you out there. The Retirement Benefit Authority has placed special focus on the informal sector as it is the engine for our growth, for our country's economic growth, and the authority is looking to formalizing the sector's participation in financial services, formalizing informality, as I would call this new product that is being launched here today. So again, it's never too late. When we reach out to you, we expect you to respond. Chairman, distinguished guests, ladies and gentlemen, once again, congratulations to NSSF on the launch of this exciting new product, and RBA looks forward to working very closely with you for the betterment of this sector. Thank you very much again, and may God bless this very necessary effort. Thank you.